Hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na msikilizaji, sasa ni wasaa wa dakika 5 za kamanda wa jeshi la polisi, kamishna msaidizi Emmanuel Nley, na tayari tunaye katika line. Habari za asubuhi kamanda.
Nzuri nzuri.
Karibu sana, utujuze hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wetu wa Tabora, na ikiwa leo tunategemea kumpokea makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Karibu.
Hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wetu inaendelea kuwa shwari, salama kabisa. Tunaimarisha misako, ulinzi, tunaimarisha ulinzi wa usalama barabarani kwa sababu tunatarajia kukaribisha makamu wa rais mkoani kwetu. Kwa hiyo tutaimarisha ulinzi katika mitaa mbalimbali pamoja na sehemu ya mkusanyiko ambapo atakuwa anahutubia wananchi. Vile vile napenda kutangaza kwamba tuna taarifa ya kifo hapa mkoani kwetu. Ni kamanda wa polisi mkoa wa Tabora tunasikitika kutangaza kifo cha afisa wa polisi ambaye anaitwa ASP Lubede Mputa Makole. Huyu alikuwa mkuu wa kituo cha polisi wilaya ya Urambo, kilichotokea usiku wa kuamkia leo tarehe 21 mwezi wa pili kwa maradhi. Taratibu za maziko zinaendelea na kujulisha ndugu zake, na taratibu za kumsafisha mwili wa marehemu zitaandaliwa na ofisi ya mkuu wa polisi Urambo. Napenda kuambia wananchi wa Tabora kwamba tuhakikishe kwamba tunaimarisha ulinzi na usalama katika mitaa yetu. Vikundi vya ulinzi shirikishi pamoja na polisi wa doria na misako tutakuwa mitaani kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa salama kwenye ziara hii ya makamu wa rais anapoingia na kutoka katika mkoa wetu.
Kamanda, nikushukuru, lakini pia niwape pole sana kwa msiba uliowapata jeshi la polisi mkoa wa Tabora kule wilayani Urambo.
Okay, asante sana.
Nikutakie kazi njema.
Asante.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.